Ndani ya Battle Cliff the Cliff DJ Visek setting me up.
Is it?
Na by the way, hata
Mzee, unaniweka kwa mood ya kuwa yani adventurous leo.
is mbaya, is Friday.
Ni Friday, eh?
Eh?
Kenya sihezi ama pia mimi, by the way.
Huwezi ama.
I have not fathomed whether I'd survive in another country struggling.
Why? Why?
Maybe when I have a lot of money.
But you can choose to struggle here.
Yeah, you see, there hakuna ushago huko nje umekuja. Hauwezi rudi ushago.
Na huku at least unajua watu.
Huku at least najua watu.
You can make a few phone calls.
Yes. Huku hivi hata makanisa wakiona nasumbuka, they can call each other. You remember this guy used to Sunday school here?
Yeah.
He has served the church.
We know him. Tunamjua.
Eh,
Let's see how we can help him.
Yes.
One za Kenya.
unless nina do.
Kwa nini mnaweka pesa as a condition?
Eh,
Like you can't go and live in Uganda or Rwanda or
Mozambique.
ile kuumia nishaumia Kenya.
Congo Brazzaville. Unajua Congo?
Alafu
Congo mabudao upiga suti noma kuliko makeja wanaishi.
Eh? We wacha.
Kuna jina sijui wanaitwa
Unapata jamaa
Mzee anaweza toka kuna suti hatari kwa Manyata.
buda si kwa manyata, nyumba ya matope, jamaa anatoka na suti kama ya 50,000 na hana moja, ako na kadha wa kadha.
Sa unabaiaje suti ya 50K na huwezi kaa ndani ya suti?
Juu suti, sikiza, suti ndio kusema huko.
Sa unasemaje na unalala vibaya?
Ai, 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 sasa. You see,
Usingi.
Where do you get the energy of talking?
no, but you see they are saying kulala ni personal. You see, when you're sleeping nobody is seeing you other than probably the person you're sleeping with.
Yes. Yes.
But mambo ya suti, lazima ukipita mahali watu wanasema
Suti ya Jemu ni hatari.
ni hatari. Sasa watu ni suti na mkwanjo
Mkwajo ile, oh, ndio maana wasanii.
na kiatu buda.
Oh, na nimeona
Ngozi ya crocodile.
Huko wet look huko watu wanapimana ni ya nani oriji.
I think sharpshooter pia zilitoka huko zenye ziko na kachuma hapa mbele.
Yaani huko ni luku.
Inakaa nyoka.
Unaona ule mzee wenyu hapa town.
Ule wa pale stage ya Umo.
Sasa huyo apigi luku Kongo. Ako chini sana mambo ya Kongo.
Na huku ni headlines.
Kongo watu wanapiga suti mbaya. Unajua kuna mamindros, it's a lawless country.
Na ni suti fitting, ni fitting ama ni oversize? Wao zao ni zile za mafashion fashion ama ni ile trouser ya suti, ni trouser ya suti.
Nilikwambia, I told you and I come back to you again that those fitting suits that you wear is because of poverty.
Yes.
There is no suit made by a designer that inashika mtu hivyo venye naonanga mmepiga picha pale Instagram. Hizo ni suti za shida.
No,
No.
it's fashion.
Nikuulize, umeona masuti unye upiga? Ushamuona amepiga pipe? Amepiga pipe hivi mzee. Sijui mnazihitaji.
Kwenye tuxedo, kwenye suspender.
Mpaka akikula, unajua mnazipiganga, umepiga hiyo ni taxero hiyo kitu, jamaa akishiba kidogo, hii kifungo inataka kutoka.
Ka bullet. Ikitoka hapo ni mada.
Hakunanga hizo. Unaweza ishi, mimi naweza taka kuishi Somalia.
Ndio upige kanzu ama ile leso. Unajua hiyo leso pia naonanga ni true.
No, it's a dangerous place where you have to be careful how you are living.
Hapana. Ati you are in a village somewhere in Somalia.
Yeah.
Living with the other villagers.
No, kwanza Mogadishu.
Mnakaa hivi mnaona Land Cruiser kaa nne zinafuatana zinakuja teke mzee.
Kuna best yangu alifanya job huko.
Mnaanza kuhepa.
Unajua Smooth alipiga wera huko. Mna kazi mnafanya kidogo kidogo, unasikia kuna, unajua, unasikia kuna watu pale wana shoot each other.
Now then you continue with your business.
Yes, you have to. That is a normal thing. Risasi upigwa na watu, unaona bado watu wana operate. Ama uingie wapi? Ni wapi wengine? Unaweza enda Lebanon.
Hapana.
No.
Iraq.
Iran. Awe, lakini huwezi survive hizo ma Muslim countries.
Siwezi.
Juu tena kuombaomba watu tena huko utamadwa.
Kwani watu huko waombanangi?
Kisirisiri sana.
Why is it kisirisiri na mbona hupata watu wengi?
Because you have to marry first. Na lazima uingie kwa dini.
Oh. No, nitafuata, I will follow the law. Kama ni I will not be above the law. Kama ni mambo ya kuoa, and if that is the only way to get it, nitafuata.
Unajua kuna mairi hata ukiomba you are stoned to death. Like si ati unachoma. Like you are stoned. You are stoned to death.
No, but these things bwana, hii mambo wanafaa waangalie. Whoever makes that law, I know them themselves cannot survive on it.
No, but you see, the law favors them. Because for them they are saying you can marry more than three wives. Unajua hapo ndio wanafichanga hii mambo yao.
Kwa hivyo uoe.
Yeah?
Kwa hivyo siri ni kuoa.
Like, alafu unajua divorce yao ina happening, I think within a day you are divorced.
Na venye huku jo divorce inakuanga na a lot of drama.
Talaka. Yeah, like
And na makesi na nini.
Na watu kukatalia. Lakini sasa by the way it was reduced. I think it's now one year or something. 'Cause unajua kitambo ungeoa mtu lazima mukae kae na yeye hata kama mmekosana.
Mkaekae kama mmekosana kwa nyumba moja.
Yeah. Yeah, yani walikuwa wanasema the justice system is still giving you guys time to see whether you can resolve the differences that you have.
But you know, in such an
And then you have to prove beyond reasonable doubt that the differences are irreconcilable.
that So lazima tuachane na huyo mtu.
Yes. That's why there are grounds.
Na sasa mnaishiaje jo na mtu pale? Unajua hiyo time kuna ile time mtu wako hakuongeleshi.
Yes.
Kama unasikia labda mmekaa na mtu miezi 2 hujawahi pewa.
Sasa hiyo unaweza, you can end the marriage on those grounds.
Yeah, yeah.
If you did not.
Oh, it's a very strong point in
Yes. Ah, hiyo kwa koti. Wanasema amekunyima for how long? Because that person have been denied conjugal rights.
Juu hata jaji mwenyewe ana imagine, hata mimi siwezi kaa wiki 2 kama
Yes. Yeah. Na wamama pia siku hizi wananyimwa. Unasikia mama amefile kesi anasema the last time mzee aliniguza ni 1997 na alikuwa mlevi.
Nikiwa bado msichana He was under the influence.
Yeah. The guy was drunk. So kumekuwa na mambo mengi sana. But I think there are countries I would like to visit, not to stay, but just be there for familiarity is good, eh?
Yeah. Familiarity.
Yes. Unaenda unatembea alafu tunarudi.
In Africa kama wapi hivi?
Yes, but kuna mtu aliniambia I'm limited because of I cannot travel as much. Aliniambia kuna nchi ukienda you would love probably to stay in those towns because they are orderly, they are no thugs, there's nothing you fear, everything is there.
Yeah.
They have their own, you know, there are cities which have their own banking systems.
Yani kama Nairobi tukuwe na banking system yetu.
Yes. Kuna watu hata wanaishi community fulani, they have everything. You know, even here in Kenya there is a community somewhere that has, where they live, they have a school, a primary school.
Yes.
They have a high school.
Yeah.
Okay?
Yes.
They have a university.
Inside the community.
Yes, they have a shopping mall.
Wow.
Okay? They have a playground.
For everyone.
Yes, then they have a worship place.
Eish. So huko hakuna anga mambo ya makesi za
Na mtu akitoka akona mambo mingi sana huko nje. Yeah. Iko, yes, yeah.
Hivyo tu.
We just need to work hard kidogo.
But ndio community kama hizo, who starts these communities? Is it one family then it grows?
You see,
Or are they many different families tunaitana? For example, if we started to, we wanted to be in a community, how do we begin the process of finding ourselves in one?
no. Yes. You first have to look for like-minded individuals.
Watu mnafikiria the same minded individuals.
Like-minded. Yes, it's people who can see the vision. Their approach might be different from them, but they can see the vision. So lazima mkuwe watu like-minded.
Yes.
Unajua shida ya Mwafrika, we were taught capitalism. Capitalism ni wewe utajirike, watu wenyu wakuogope.
Na tulikuwa tumekuwa na yeye hapa tu.
Yes.
Huyu hata nimembeba.
Ndio hivyo sasa. So you want to be, but there are communities that understand that if one person succeeds, anavuta kila mtu akisucceed tena hata ile wealth na nini inakuwa mingi.
Yes. Inaenda juu.
Yes. But see, we were taught the white man's capitalism, but hiyo, yeah.
Na ujitenge ukae kando, watu wasijue mambo yako.
Na hata wakitembea you have to invite them.
Yeah.
Cannot just pop unannounced.
Visit, yeah. Unaingia tu.
Wale watu wanapenda kamunyweso, mawamunyota wote. It's time for you to apply for Japanese visas.
What? What?
Yes, and go there.
What is happening in Japan? You know, you once told me there are very bad gangs there.
Yes.
Mpaka za wale wa kuvaa suti.
Watu organized.
Nazionanga kwa hizo mamuvi zao.
Unajua kuna dingo na organized crime. Hiyo ni mambo tofauti.
Mwizi sio mwizi.
Hapana, no, mwizi si mwizi.
Kuna levels.
Yeah.
Umesikia? Kuna dingo na kuna organized crime.
Ile ya mtaani ni dingo.
Example, mtu hata mtu aibe kuku. That is huo ni mwizi.
Who is a thug?
Eh? A thug now has gone another level. You see, the person who steals a chicken steal the chicken while you are not there.
I'll tell you of a guy who stole a chicken at home.
Okay.
First finish. Finish. Yeah.
Unanielewa?
Yes. Yeah.
So the guy who plans to steal a goat or a cow or a chicken ama kama zile sola yenyu, those are unanielewa?
Yeah. Those are thieves.
Those are thieves. A thug is one who will know you are the chicken owner, comes to you and tells you, "I am taking your chicken and there is nothing you will do."
Yes. That's a thug. Kwa hivyo jua baby moja.
Yes.
A thief will snatch.
No. A thug, most likely you will meet them. That's wezi ni wenye wakisikia nduru wana okay.
Wana Kuna wenye mkipiga nduru kama hiyo madhe alipiga, hiyo alibidi wameenda.
Eh? Eh.
Kuna design nduru inaweza pigwa uondoke hiyo area.
Si unaona? Si ndio?
You know it is alarm. It's alarming.
Yes. Unanielewa?
Yeah.
A thug is the one who will get into the house and tell you, "Mr. Cliff, tuko hapa, umeweka pesa wapi?
Surrender. Tuonyeshe mahali iko. Hatuna haraka.
Kuku tupatie kifunguo ya kufungua pale kwa kuku."
Wow.
Unanielewa?
Means of transport iko hapo nje.
Yes.
Yeah, those are thugs.
Yeah, that's why unasikianga news hawaandikangi pale kwa gazeti, "A man was accosted by thieves." No, it is only thugs which accost somebody.
Yeah.
Eh?
Yes.
Unanielewa? Hiyo
Sasa hiyo story ya kuku nilikuwa nakwambia, we had a gardener, ule jamaa alikuwa anafanya kazi kwetu, alikuwa anaitwa Momanyi. Na Momanyi alifanya kazi sana huko home for several years, like 3, 4, 5 years.
For how long?
He was part of the home.
Okay. Yes.
Sasa siku moja his younger brother akamaliza shule, Momanyi requested to bring the younger brother ndio aendelee yeah, aendelee kufanya.
Alana mambo ya kazi. Na nyinyi mkafurahia.
Na sisi tukasema ni saa
Jua haitishi mshahara, hata kazi itakuwa inafanya vizuri.
wacha akuje alarm. Yes, and young man, energetic from kule the village.
Yes. The village. Yes.
Wacha akuje afanye. When that boy came, his name was Clinton. He joined us as part of the family, tukaishi na yeye fiti sana.
Yes.
So one day Clinton decided that hapo mahali brother yake anafanya kazi haimfurahishi, anataka kurudi wapi?
Home.
Nyumbani.
Ushago.
Yes.
So now Clinton sasa akaambiwa prepare nini nini, ako sawa mahali alikuwa anakaa nini, amepack bag kila kitu. Sasa si tuko hapo, is bidding goodbye.
Yeah. Ah, usiniambie
We are bidding goodbye to him. Tuko hapo mimi, sisi yangu, madhe.
kuku ikawika.
Tuko hapo madhe anaomba sasa juu ya safari ya mtoto nini. You is a young man nini nini. Tukiwa katikati ya maombi
Unaambia safari yake. Mkiomba
kasikia ko. Then we ignored. Ni huku nje.
mkafikiria ni Holy Spirit.
Tukasikia tena, unajua venye kuku ikinyongwa inalianga.
Iko ndani ya bag.
Iko ndani ya bag na nguo.
Na imesikia, unajua if it was moving haingekuwa inatoa sauti.
Haingekuwa inatoa.
But now imesikia, now people are relaxed and it's like they are doing something.
Yes. So kuku venye ililia tena, nikasikia madhe amestama.
Maombi.
Tuko katikati ya maombi.
Hamukumaliza?
Hapana.
Ah.
Tukiendelea nikasikia madhe amepuza. Akauliza hiyo ni nini?
Mukafikiria anauliza kwa maombi.
Kufungua macho, mi na sisi tulikuwa tushajua something is not okay. Sasa kumbe jo kuna kajogoo hapo kwa bag ya ule kijana. Madhe venye amesimamisha maombi akamwambia hebu hiyo bag. Si bag ikaanza kufunguliwa nini nini. Kuku ruka.
Where is Clinton? He's still there.
No, he's still there.
Yeah.
Venye kuku iliruka, Clinton akaruka nayo. Sema Clinton kutoroka mzee. Sema kukimbizwa na madhe. I've never thought my mother would run like she did that day.
Sasa anamkimbiza kwa nini na mumepata jogoo yenu?
I
Si jogoo yenu mumepata. Why is she running after the guy?
don't know. Wakakimbizana, wakakimbizana, a lot of drama.
But again Clinton akaambiwa ni tabia mbaya and he had to go to Kisii the following day. He had to sleep. Juu sasa hiyo imekuwa kesi.
Why? Oh, lazima ingekuwa resolved.
Kwani nini anaiba? Alikuwa anapeleka wapi kuku?
Na alisema alikuwa anaiba kwa nini?
Hata sijui. I don't know what the reason was.
First of all, I support him. Hiyo ni kujiambia asante. This guy had stayed in your homestead.
Yeah.
Were you guys paying him?
I don't know the kind of arrangements they had with yes and his brother, because I was just a young boy.
Or with the parents?
I just saw my mom running after him.
But hiyo kitu ni funny sana. So that is sasa huko kuna organized crime.
Yes.
Ukifika sasa organized crime is also known as a white collar
It's a white collar job too, eh?
thugging, yes, because somebody will be in a suit, they look so nice, but they are thugs inside.
Yeah. Black. Yes. Yeah.
Unanielewa?
Ni wale watu wamefanya nifikirie kumbe thuggery is not just about looking scary and very rough.
No. You can look soft. So you know you have seen a lot of scammers around.
Yeah.
See, they look soft, nice guys.
Ni watu hata huwezi imagine.
Nini waezi huwa inzi, but inside they are thugs.
Yes. Yeah.
Yeah, so hiyo ndio tofauti. So in Japan, the government wants young people to drink more alcohol.
How?
Is not just sure how to convince them.
And why? Serikali inaambia watu wakate maji.
Inasemekana the Japanese government has been hit in the pocket by an unusual problem. Its young people aren't drinking enough. Nataka tu focus na hiyo line ya kwanza. The Japanese government has been hit in the pocket by an unusual problem because its young people aren't drinking enough. Let me bring you hapa nyumbani.
Yes.
One of the biggest taxpayers are alcoholic companies, eh?
For real?
Yes, just so you know. Ni siku gani watu ni siku gani watu hawakunywi pombe?
Inaingizia kama maziwa hivyo?
Mpaka saa ile serikali inasema baa zifungwe, people would still be wanaenda wanafungiwa mahali.
Hakuna. Yes.
Ulikuwa unasikia tu story time ya COVID, tunafungiwangwa pale kwa Visek na ule msichana wake wa kazi.
Hapo ni pazuri hata nani akuje aingiangi.
Alafu si unajua OCS ni rafiki yake, hata wakikunja anamupigia simu.
Yeah.
Unanielewa? So
The biggest taxpayer, yani tei, watu wakose kukunywa hivyo.
Yes.
Gava inaumia.
Gava ina feel hakuna maziwa jo.
Yes, so pale Japanese government, their solution is they have launched a contest to find new ways to encourage young people to drink more. The Sake Viva campaign inaitwa hivyo. Sake Viva, overseen by the National Tax Agency.
Yes.
Okay? Invites participants to submit ideas on how to stimulate demand among young people for alcohol through new services, promotional methods, products design, and even sales techniques using artificial intelligence.
Yeah.
Unanielewa?
I've just seen a job opportunity for people I know.
Eh? Alafu pale wanasema the domestic alcoholic beverage market is shrinking due to demographic changes such as the declining birth rate, pale watu wapigi sekete,
Sasa hawapigi na hawakunywi.
and aging population.
But how is that possible? I hear when you are not, you don't do this, you do this more.
Japan is one of the most developed country in the world. So wameingia robotics sana.
Yeah. Oh.
Samantha ilitoka huko.
Huko ndio Samantha alitoka jo.
Unacheki. So kusai kuna marobotics mzee.
Na Samantha asumbui.
Kuna mpaka nyapu na bai unaisunda kwa mfuko, ni auto cleaning mzee.
Unaweza piga kwa mat.
Ai, hata unaingia hivi kwa choo mzee, unaidunga inakupiga mambo yako.
Naambia leo niko session, wacha nika.
Niko na mtu. So by the way, soma, wameingia robotics sana mambo mingi. Unajua kuna mpaka advanced Samantha yenye mpaka unaiset inakuongelesha venye unataka nini nini.
Yeah. Yeah.
Ukiingia na kwanza, babe are you tired? It's time for me.
Haikwambii urudi kwenye umetoka.
Unanielewa? So robotics pia so imewapiga nini sana. Unanielewa?
I think tunafaa Kenya tutume ma-influencer wa kufanya watu wakunywe tei huko. Si unajua kuna watu influence watu kukunywa tei.
Yeah.
Kama ni nini inaweza fanya ujipate maji unapiga drinks.
Wako.
Kuna ni aje? Unadu? Si utokee kwani na niko na mzinga hapa ni nini? Nini unalala lala hivyo?
Ni time sasa hiyo industry yao ilianguka sana time ya COVID.
Cause time ya COVID unajua baa mingi sana zilifungwa.
Na watu pia wakaacha kutembeleana.
Alafu do you know what happened during COVID? Also in Kenya, people discovered they don't necessarily have to go to a bar.
To the club, bar.
Yeah, to have fun.
They started having fun mahali, si unajua mavichakani watu walikuwa wanajificha. Ati kuna mahali mzuri tumeona ni kakiwanja tu na hata polisi hawajui.
Shida yetu tukinotice iko the things that happen there. If Ngong Hills was banned for a while because of things you saw, kuna jamaa alikuwa amepark gari, gari inaingia kwa msitu.
Yes. Unajua ilikuwa ni juu ni Ngong Hills. Sasa watu wakachukua literal wakaenda kupandana. No, that was a problem. The biggest problem. So pombe, that's why uliona hata hiyo time ya pandemic, serikali bado iliallow mkunywa kunywa nini nini. Sababu
Ai, kuna time wines and spirits zilikuwa zimeniniwa.
Yes. But you could
Oh, it's bars. It's
Baa
buy and go.
bar. Yeah.
zilifungwa, yeah.
Unanielewa? Do you know why? Because alcohol is one of the items that the government get their taxes before the alcohol is sold.
Before it's sold?
Yes.
Is there any other product iko hivyo?
Unaona ile wanapata kabla iuzwe na after iuzwe.
Yeah. After iuzwe, yeah, true.
Ish.
So before it get kwa consumer, kuna kitu inaitwa excise duty.
Duty, yeah.
Inalipiwa per drink. That's why kila drink inafaa kuwa na sticker ya hiyo kitu. Ikishafika kwa mwananchi tena kuna VAT mahali unakunywa.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo tea ni cheap.
Yeah? Yes.
Kama inataxiwa mara mbili.
Haitokangi na bei hivyo, si ndio? So inatoka kwanza wanakulia hapo. Hiyo ni maziwa guaranteed.
Yes.
So kesho kampuni fulani ikiuza 1 million bottles a day, na kama ka excise hapo ni 20, hiyo ni 20 million kila siku.
Yeah.
Unanielewa? Haya. Kama ikikuja kwa mwananchi, you can buy your Tusker somewhere at 1 160.
Yeah.
160, yeah.
Udairi ingine ukienda ni mia ngapi?
250. 250.
400.
Hata 400.
Depending on the location.
Yes.
Mzee, kuna mali ukiletewa bia first ask how much?
Yeah.
Unafikiria umekunywa mzinga.
Eh,
Unanielewa?
Yeah.
So hizo ndio tofauti. That's why they're encouraging their young people. So Japan, first of all, currently there is a very heavy campaign ya watu wakulane.
For what? Of what?
Yes, and please get babies.
I can do well as an influencer there.
Yeah.
Nafaa tuangalie visa requirements.
Unanielewa?
Yeah.
So and they have a very big aging population. Ukiona nchi sasa, that's a good thing. Ask me why.
Yeah. For the aging population.
Yeah, ikiwa mingi. If you see, yes. Ukiona nchi iko na a very big aging population, ina mean standards of living huko ziko juu.
Ziko high. Yeah.
That's why watu wanazeeka
Watu wanazeeka wengi.
Unaweza.
wengi.
Hawakufi kufi.
Yeah.
Juu ya chakula, maji, nini.
Yes. Bas, unaona kama time Italy, time ya COVID, ile time walihitiwa sana, watu walikufa wengi ni wazee wengi.
Yeah. Yeah.
Inaonyesha mahali kuna nchi mpaka wana as estimate ukiishi normally utakufa lini.
Ukiishi na standards za huko. Wanafaa wapige ya Kenya.
No, yetu iko na mambo mingi zina determine.
So they consider so many things, eh?
Yes.
Mambo ya mapenzi, how oftenly are you heartbroken?
Yeah.
How do you eat?
No, it's more of a health.
Yeah.
Health, you know, people die because of health related issues or accidents.
Yeah. Yeah.
Okay?
Yeah.
Or criminals. You understand?
Yeah.
So wana put into consideration the health, nini ya huko imefika wapi. Zile chakula watu wanakula, hospitali ukiwa mgonjwa, are you getting adequate medical care?
Yeah. Madawa pia.
Research wamefikisha wapi? Labda wako na dawa ya vitu mingi sana zenye zinaua watu mahali pengine.
Yeah.
So they are able to something we call life expectancy.
Juu pia madawa zina affect, unaweza kuwa unapiga dawa ni dawa ndio, lakini sio rigi.
Mageneric mzee.
Unapiga juu majani zote na madawa zote unapiga, hata ikwe ya nini ya nini, zote ni maimbo.
Generic number 10. Yeah.
Sasa yenyewe huwezi kaa sana, na kuna mtu anapiga oriji.
Ya Kenya, life expectancy in Kenya ni 66.7 years as at of 2019.
Ukiishi poa
Yeah. Hiyo ni yeah.
66.7. Hapo
So unafaa upige hesabu umebakisha ngapi? Uchuzi unataka kuishi aje?
na ile kitu ya aka kamzee unajua kako na miaka 104 na kana kunywanga makali.
Usiende kujaribu. Na yeye, you see, let me take you back.
Yes.
Makali, huo mzee alianza kunywa makali lini? So you see that's the difference.
Yeah.
Unaona hao maguka time yao makali ilikuwa, but they could not afford. Wengi. Si ni ukweli? Because sasa kama mtu unaona ile miaka so huyu mtu aligrow akiwa young, akiwa strong sana.
Ilikuwa cha mtu.
Sana.
Probably the only thing they took is was some traditional brew, which was very healthy and it
Yeah. Made of sugarcane and honey.
Yeah.
was
Honey, yeah.
Yeah.
Hakuna.
na ilikuwa he drank in an orderly manner. So huyo mtu ameanza kunywa makali, wewe umeanza kupiga makali ukiwa 17 years
Akiwa mzae. Yeah. Na unapiga hapo tuma makoroni.
na mamie kians, umepiga mzee 70, kutoka 17 years na machipo zako unakunywa makali mzee.
Na machipo na kuchomewa mandazi na chapo.
Za transformer.
Utafikaje 8 years? Itakuwa ngumu kidogo. Very hard.
Yeah, you cannot survive.
Jemo ule mzee. Mzee, ni nini umeanza tena kucheza club? Ni kama unatuambia tuondoke. We know you DJs.
Kwa nini?
What are you preparing us for?
Kwa nini? Ndio tunaanza.
Hiyo ni zile unajua mangoma za ukianza kuimbia mabebe venye ati utaenda kuchangamuka. I do it slow. You encourage people to walk out with who you are holding.
Yes.
Na kama ulikuwa na tabia ya kurukaruka, it's high time utulie and focus.
On one person.
Yes, on one person. Ama ifike saa 10, you are not yet sure and everyone else is drunk and you cannot convince anyone anything.
Do you advise people to do multi-bets in clubs?
Ina backfire sana if you do that in clubs.
Why?
You know, in clubs is open market. So it's risky to play some games.
What if you do multi-bets in different clubs, but the same night?
Yeah, yes, in different clubs that's fine. Yeah, but you will have to sacrifice kutembea nayo utatembea.
Na resources pia.
Yeah, na resources.
Muscle, eh?
Changing venues. Ati umeambia huyu ulikuwa unakunywa nini? Itisha ingine nakuja. Wait for me, dance. Huku kwengine, huku kwingine pia una engageana na watu.
At the dance.
So, yeah.
Kuna jamaa wangu alifanyanga hizo ma multibet za club. Sasa mahali ameweka mdenge amemwambia katanga maji. Kumbe kukapatikana investor mwingine hatari kuliko yeye. Kwa hiyo club.
Yenye akaona wewe unaniambia nikunywe hii na ni mbaya na hauko hapa.
Yes.
Kuna mwingine ni pengine fiti na ako hapa.
Yeah.
Lakini sasa shida aliitishwa maziwa. Akaitishwa maziwa, si ule mtu akamwambia si lazima unitumie ndoo ndio sasa niitishe.
Ndio nilipe hapa.
Sasa hakuitisha. Investor akawekelea.
Huo ni hatari.
Noma.
Ule jamaa akifika ile yard sasa akapatana na mtoto anatoka na jamaa mwingine.
Na mwekezaji mwingine.
Na mwekezaji anakaa, huwezi uliza huyu mtoto ni nini.
Ni nani huyo?
So lakini hivyo ndio hali ya bet kuchomeka.
Yes, na inafaa uzoee.
Kuna mahali time inakula na kuna time ina nini.
Yeah, once you're betting, you need to be sure that you are okay if you lose the bet. Usiattach feelings zako na stake.
In spite of the psychological nini.
Yeah, stake lazima useme ni kuweka ni bahati mzuri. Ikikula ni sawa. Isipo, I'm good. I move to the next match.
Because we have seen some angry guys,
Yes, I wait for another match day and place a bet again. Yeah.
DCI
What has the DCI done?
DCI ni saying, nani akipigana ngazema our officers subdued the thugs. You know the way they tell the story, wanasemanga ni kama system yao ya kudeal na mathugs inakuanga yani so formal and hospitable, because ukisoma ni zao wanasema our officers knocked at the door of the thug.
Yes. Yeah. Yeah.
They told the thug we need to engage a little and have a discussion.
Unasema audio na video hazipelekanangi.
No, no. Alafu unasikia we told our officer identified themselves. They said they are from the DCI. They told the thug they wanted to have a discussion. And the thug refused the discussion and threw fire at our officers. Who, upon the thug shooting on our officers, Our officers returned fire,
Yeah.
injuring the thug and sending him immediately to his maker.
Unasema hiyo video ikionekana is horror.
No, bro, is horror.
Sio polite hivyo.
Lakini sasa wako na kipindi kingine hatari ukienda pale kwa page yao ya Ruai. Wanasema sasa kuna dingo moja hatari sana.
Hiyo mtaa ya Ruai.
Na sasa amekuwa akivuruga watu mbaya.
Unajua madingo hufika hiyo level. You are affecting the livelihood of people.
Yes, so inasemekana alitumiwa one of the officers and became a marimari guy.
Yeah. The male male kale usema male male.
Karai, leta manguo zote mzee, tubadilishane na hizo sasa.
Male. Yes.
So one officer was a marimari.
Did he have the props?
Yes, of course, you cannot be a marimari guy without
Without basics.
Basin.
the basics, eh?
Na ile kitu ya kuweka nguo chafu.
Eh?
Oh, eh.
Unajua ile kitu kuna mashimo bigi bigi, sijui inaitwaje.
But I really want to discover where they take the things with zile wanachukuanga.
Si zinaoshwa zinauzwa.
Zinauzwa sasa kama mpya.
Si mpya. Ziuzwa I think na classes. Kulingana na vile nguo imechapa, kuna yenye inaweza uzwa chwani.
They say,
So
So this is what the DCI is saying. The Marimari guy knocked at the door of the miscreant and said, Niokogora mare.
Will you buy?
Yeah, atakagonga gonga sana. The thug came out and said, Ndikwenda na ndugoke guku ringi.
Akafukuzwa.
They saying the gang retorted as he banged the door. It is at this moment that our detectives knocked, introduced themselves, and requested for an audience with the thug.
Yes. I'd love to see the video of that part.
Requesting audience.
Requesting a moment with the thug and introduction.
Yes. But he instead responded with fire, shooting at the officers from a window.
For real?
Yeah, a shootout then ensued as the detectives responded to the provocation with precision.
That is provocation.
Now he provoked the detectives.
You have provoked the DCIs. Ni kama pale kwa National Park, do not provoke wild animals.
They are, yes.
Zione tu wewe.
Usicheze.
Wachana nayo.
Usiprovoke ati unaambia shu shu.
So they are saying moments later, the thug was subdued and the sleuths gained entry to the house where his lifeless body was sprawled on the floor.
Yeah, he was shot.
Yes, for provoking the DCI. Don't provoke them. Especially using fire.
Was the Marimari DCI in that scene?
No. Sasa kama umeona sinema, huyu jamaa wa Marimari kazi yake ilikuwa kuconfirm huyo jamaa dingo ni yeye.
Identify kama ako ndani na ako wapo,
Sasa ndio ma detective sasa wakuje wenye
wakuje wakwambie, oe, we would like to introduce ourselves.
we are DCI.
Yes.
Are you a thug?
No.
Can we have an audience?
Then the guy provoked.
Yeah, bro, by shooting from a window. No. So wanasema jamaa sasa ametumwa pale kwa nini? So the point is I'm bringing here.
He's not chilling with the thieves, the ones who are crucified with Jesus.
But no, you see, one of the thieves alisamehewa na Yesu.
Oh, he's one, not all of them.
Is the other one went to, I don't know. There's one guy alipatiwa chance hapo na Yesu pale kwa msalaba.
Akaambiwa wakati ni sasa.
Akaambiwa, yo, do you believe?
Wakati
Wakati ni sasa. Na kama si sasa,
ni sasa hivi.
Sasa hivi.
sasa hivi.
Na akasema top.
Akasema ni top. Wewe umesema wewe ndio sani ya mzito, utaniingiza.
Sujiokoe.
But the other one, of course, huo mwingine sasa. The point is, security ya Kenya ili improve when our sleuths changed their ways.
Yeah. Our sleuths. Who is sleuths?
Yes, sleuths sasa ni ma detectives nini na unaona watu ya kuchukua information na nini na nini.
Oh, okay. Yeah.
That's why mtaani siku hizi somebody succeeding as a thug for a long time is hard.
Is hard. Yeah. Yeah.
Unaweza ibia watu kidogo kidogo, but within time na utanaswa vizuri.
Yes, lakini ile utanaswa.
Because we have everyone.
Yeah.
Wako kwa kila sekta. Kuna jamaa nduthi hapo ukubeba.
Labda ni mbaru.
mtu anapeananga report. Anasemanga ndio wamekujia bangi sasa.
Ndio anapewa mbag.
Amepewa bag mbili.
Acho, ni mimi na deliver.
Unaona? Wale watu wengi unaonanga, you know, when you are on assignment and somebody who is doing the business, you are two totally different people.
Yeah.
So for example, kuna mtu anaweza eka duka town ako kazi ya serikali. Na yake afunge.
Na ana operate general shop.
Na ama hata boutique. Na wewe unafungua boutique.
Ukidhani you want you also
Ni competitor.
Kama hata hayuko huko.
Kumbe you are competing against yourself.
The government.
No, yourself.
Yourself.
Because these guys are not selling to get money.
Yeah. Ni ile tu yani anataka area.
Ile ni front ile.
Ni front.
Venye unaona kwa movie iko. That's why siku hizi kufanya mambo watu wanajua.
Hivyo hivyo.
The government tell you, we know you do this.
Yeah.
You need to stop.
Si ati hatujui. Then it's very risky because sasa sahi you cannot play with, if you have you call someone for laundry, they might be the DCI. Unajua? Yeah.
Si ndio?
Yeah, unatuma ati mtu sijui nini, unamwambia hey, enda kuna jamaa atakupatia mzigo fulani uniletee.
Ukweli.
Maybe ni DCI.
Na analeta na anasema mahali ameweka.
Kuna jamaa wa mboga hapo ama hapo kwa kibanda. But ni kinyozi.
Si ndio? And I think it's good.
Yeah.
Because we just want security.
Yeah.
So that this guy can do whatever he wants, you can do whatever you want.
Yeah.
Kila mtu.
Yeah.
Niokogora mari.
Will you buy? Za majuu unajua zingine wanatumanga nini eh? Kama pale Koinange hivi unaenda.
Maklina, si ndio? Na maklina na manini. Wako wengi mzee.
It's dangerous for crime guys.
Yes. Yes. You need to shape up.
Or ship out.
Yes. 8 interesting sex facts.
What? Sex facts.
You probably didn't know. Watu wa kushinda kwa chemist. Kumeza mara moja, Sonando. Iko gani ingine? Diclofenac.
Kitulizo kamili.
Kaluma. Nini, all those things.
I think Kaluma was medicine for everything kitambo when we were growing up.
Yes.
Ukiumwa na tumbo, Kaluma. Unapaka. Ukiwa na homa, unapaka huku.
Yes. Yeah.
Ukiumia, mpaka Kaluma.
Kila kitu, si ndio?
Yes.
So now, sex cures headaches faster than Panadol or paracetamol.
Headache?
Yes.
Kuumwa na kichwa?
Yes. That is a fact.
So ile hangover ya asubuhi ya tea unaweza ipiga na nini? Una kamoja hivi uko sawa.
Yeah, gani?
Ile headache ya hangover ile.
Kama ushaijaribu morning glory ukiwa na hangover, utaelewa ni nini hao watu wanasema.
Ndio nauliza.
Juu kuna kakitu mtu usikia alafu unalala kidogo. Sawa, umesikia?
Kwa hivyo ukisikia maumivu ya kichwa, itisha.
Yes. No, not necessarily. Sasa si ati hivyo ati niko na headache, where are you? No. But there is a good thing, eh?
But you know that cannot apply if you see sometimes the Panadol might be cheaper than the sex.
Yeah. I see where you're going.
If it's free for you, you are good.
Yeah. No, but you see, you need to note. Let me read the point again. Sex cures headaches faster. Underline, faster than Panadol or paracetamol.
Faster. Yeah. Oh, faster.
So it depends how fast you want your headache.
You can get your cured.
Haya.
Yeah. Huh?
Tuende kwa number 2. This one.
Is a sex fact.
Yeah, it's an interesting one. He's saying men who moan during sex perform better than those who don't.
Guys, I've always been telling you. I've always been telling you it's very wise to moan.
What? What do you mean?
You see, it's like have you been to a taekwondo class?
Yeah, I've seen. Then they fight. Hey!
Yeah.
I find it unnecessary.
The coach No, you cannot punch the opponent silently and expect to perform better in giving the punch.
Just punch the opponent. Why? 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 The sound is part of...
Sound and motions, they go hand in hand.
Yes.
That's why they tell you to do some sound. Ni kama ha! Yani unaona hiyo hizo ma tai chi hizo ma unaona, so if you want better performance in these things, try to make some sounds when you are No, just moan.
Which sound? What kind of sound? Give us examples. No.
No, you cannot moan like someone else.
I don't know how to moan, bro. No, you can give us a formula. Because for women, you'll find they share some templates of moaning. They are familiar sounds, but the tone of variations are different.
The difference is tone variations. Different.
Different.
Yeah.
Things which are said right.
It also depends on where you have come from.
Yes, and also,
Yeah.
yeah, there are those who will eat miwa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Like they are drinking the sweetness that is not there.
Ukisikia kamiwa ujue this one is from the village.
Yes.
She's not fake.
Yes.
Sasa akishajua hii mambo mengine, oh my God, nini sasa unaanza, unajua kuna hype ingine unasikia unasema this DJ Afro trying to play with me.
Yes. Hiyo ni mambo ya no, hold, hold. There are also those who produce sounds like they are getting burnt. If you hear that now, that is kienyeji, bro.
Ah, oh my God. My friend, who have you been dealing with? Ati kwikwi.
No.
Hebu fanya hiyo sound tena.
No, no, no.
No. Ah? Vaise kushaisikia hiyo.
Hiyo ni mpya.
Nimetembea lakini sijasikia hiyo ya moto.
Hiyo ni mpya.
Hujaisikia Mkisii akimoan, buda?
Anatoa gari. Ni moto.
Alia ka ile kitu ya token, bro.
Sasa, haya, but this for men moaning is a bit challenging to me.
You cannot do that, eh?
No, I don't know, I cannot. Yes.
Uh-huh.
Haya. Number 3. This is now for the legends also.
Mm-hmm.
A woman's voice changes when she's horny.
Mm. Mm. Changes.
Yeah. Hiyo si watu wengi wanajua.
Yeah.
Only mamasters.
Yeah. They cannot. Yeah.
Hiyo ni watu kidogo sana.
Na mademu wenyewe wanajua hivyo.
No, more, they won't know. But you will know if you know how someone talks.
So you sound horny.
Let's go immediately. You cannot be around these people. Haya. Sasa hii ndio hamjui, and you need to go and research because you don't know.
Uh-huh.
That's why wengi wenyu mnanyimangwa sababu hamjui.
Nini hiyo?
A man can smell when a woman is horny.
No, ah. Unafanya nini nikinusa watu lakini no.
Kumbe men are dogs ya ukweli.
With the kind of sweat and perfumes we have.
Perfumes. Yeah. You can actually do. Yes.
So unaweza sniff ile design ya nini?
Yes.
Ya beberu.
Hmm?
Design ya beberu.
Yeah, denge. No, not. Don't go smelling people's, trying to smell people's private parts.
Then you raise
No, that's not what they are saying. Okay?
Yeah.
Yeah, they are saying if you are keen, you will know.
I will be keen.
Tumepewa hizo capability. So,
I will be keen to my sense of smell.
yeah.
Smell, eh?
Haya.
Mm-hmm.
Number 5, they are saying women are more likely to cheat during ovulation
Mm-hmm. During ovulation, why are they more likely to cheat during ovulation?
because some of them cannot control themselves. Because now that is, hiyo ni mwili inaitisha.
Oh. Mm.
Unajua kuna tofauti ya mwili kuitisha na akili.
Yes. Hiyo ni mambo mbili tofauti.
Si unaelewa?
Mm.
Kweli.
Yeah?
Mm.
Ile wakati ingine ni akili yake. Hii ingine ni mwili.
Imesema I need.
The things that are happening there because the body is ripe for production of something.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Okay?
Yep.
Aya. The louder a woman moans in bed, the faster her partner will arrive.
Mm. The louder. Mm. Yeah. Wow. Yeah. I think we've said again and again that's the purpose of the cheering squad.
There's too much hype. It's bad for the party.
Yeah. The more the hype and the cheerings from the fans, the more the striker will strike.
Okay.
The faster the goal will.
Aya.
Yeah.
Number 7, a very interesting fact.
Mm-hmm. Mm.
One man has enough sperm to impregnate every woman in the world.
Mm. Eh?
Yes.
Is it with just one ejaculation or many times?
No, one man has enough sperm. The sperm zenye ziko ndani.
Oh. Dunia.
Yes.
Yeah, I think that's why Abraham was called father of all nations. He must have done a lot of Not Adam, Abraham.
Haya. Yes. Now, for the sex addicts, you need to know this. For those who feel, wale wanasema, hey, mimi nikijua hizi vita kama sijapiga.
Yeah.
The more sex you have, the more sex you want.
Eh. Kuna kuanga na rehabilitation za sex addicts.
Yeah, of course. You need to be managed.
So how do you explain your problem to the doctors?
Unajua mzee, unajua wacha nikwambie, huku nje watu wako na maaddiction mzee. Kuna mtu haezi kaa masaa kidogo hivi kama hajatoa njoti.
Masaa.
Yeah.
Oh, ndio maana tule tu vitu twa Japan twa mfuko tumekuja, by the way.
Yes, let me ask you a question. Why do you think sex business thrives a lot in town during the day?
Because a lot of people are having sex during the day.
Yes. Yes. And mtu ako na hardware pale, ako na kitu hapo, anatoka, anatoa kamoja.
Anataka ku anarudi. Anarudi.
Ndio nifikirie, nilikuwa nimesikia akili imeshikana.
Nimemblock.
Yeah. Nikatoka, nikajimunyua.
Nikaingia hapo Latema.
Hapo iko kama kengine si kasafi, lakini unaweza fanya tu mambo yako.
Hapo tu. Imagine hizo maarea ziko tao.
Si ziko. What?
Mchana tu unaingia area hivi unapata watu hapo wako marketing mbaya.
Yes. Because kuna watu hawawezi nini.
Ai, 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 ai.
Yes, function kama hajajimunyua.
Kama haja
Lazima ajimunye.
Ni kama venye mzee uji excuse kuvuta fegi.
Ndio hivyo sasa. So sasa kuna mtu ako na addiction. Yes.
Nishaikutana na msee kaa huyo kwa public toilet.
Akidu?
Akinyonga. Mchana msee.
Hakufika bei finances. That's why you see some addictions, you need money to get out of some of
Hiyo ilifanya nikaogopa
To support them.
this. Ni kama cocaine. Sasa unapiga, you introduce yourself to coke, you are not rich.
Yes.
Sasa
Your family and friends actually walifanya harambee ndio usome.
Yeah. Sasa alafu unajiingiza kwa mambo ingine.
Yes.
Yeah.
So those are facts, eh?
Yes.
Please don't start mourning voice again.
Yeah.
Ah, no.
These are just information we are giving. Uingie mtaani leo utoe masauti, mama ulize, "Hey, Niki,
But
Ah, zi.
what is happening?"
apigie watu wenyu waambie umechange.
Weekend mnafanya nini? I'm just interested because kuna mahali nilikuwa wakajiuliza, do men plan for their weekends or they just allow weekends to find them, then they do whatever brings itself on the table?
Yes.
Because I think watu wengi tunaishi hivyo.
Yeah. Plans za weekend kwanza unaangalia, unajua mtu ako na wale watu wanashindanga nao. So you first gather information from the priority people, what is happening.
Ya circle, eh.
So ukijua kuna kitu inafanyika, ndio sasa unajipa na mambo personal.
Oh, endelea.
Sasa once you know if maybe there might be a chama or an event for someone or maybe a get together or something, ukishajua iko ama haiko, sasa now that's where now you now plan now. Yeah, depending on how your pocket is, what you need to do, nini nini, mambo kaa hizo.
Yeah. The reason why I'm saying that is because the senior people I was hanging out with, these are senior people in terms of age, experience, and a lot of other things.
Yes.
They said most men make mistakes during the weekend because they don't have a routine or a plan of how they plan their weekends.
Yeah.
So wewe unajuanga sasa watu wengi wanasemanga weekend ya kurelax. That's why whatever phone calls come calling you for a plan
Yeah.
Yeah.
or sijui nini nini, you are ready to swing because it becomes like your weekend ndio your escape.
Uko easy. Yes.
And That's when most people now find themselves doing a lot of mistakes.
Yeah.
Umetoka nyumbani, ulikuwa umeenda hapo kwa local, then you are calling your wife, unamwambia tuko na nyuki lakini nitarudi.
Narudi, hata nilitoka na sweatpants na slippers.
Niko tu hivyo, ni huu mzee ameniambia nimpeleke hapa asalimie mzee mwingine.
Na unajua hawa watu wazee ni poa uwapatie time.
Si unaelewa? Then random plans. Yeah?
Yeah.
You should those people advised me that I should separate my monies. Weekends is when most people make financial mistakes.
Yeah.
Mm. Yeah, true.
Kweli, ni kweli. Sana.
Kesho na Sunday.
Mm.
Siku mbili, 48 hours.
Yes, is when a lot of bad decisions get to happen.
Yeah.
Na watu wengi unapata huna limit. Unaona kwanza kama saa hii weekend kuna mtu atatumia doa kuna jua anajua si end month ni next
Next week tu.
Si mbali, si mbali.
week. Si mbali, so naweza survive. So nikinyongea tu nikuwe na hii na hii ingine ni bomb rush, nitakuwa tu sa.
Niko sawa.
So
Sawa.
Nitakuwa sawa.
have a routine, have a plan.
Yeah. Yeah. I think the best thing ni kama ukiona weekend inakaribia na uko na pesa, first do the things you need to do.
What do you do on weekends?
Ndio weekend ifike, afadhali ukuwe limited na
No, but you see, no, Cliff, that is a very shooting yourself in the foot because it's a very short-term method of dealing with you. What you just need to have is discipline. Ukisema kama kuna, for example, unasikia mtu akwambia, ah, hiyo weekend unajua nilikuwa nisema sitatoka. Kidogo kidogo Cliff ndo huyo masimu. Ah, ikabidi tu nito.
Yeah, ukishikana nao watu.
Nitoke.
Ay, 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 ay.
Unajua tulijipata wapi? Kajiado. And you think it's something to be very Nirudi, nikarudi, unajua nilitoka Friday, nikarudi Sunday.
Sunday saa 4.
Mama amefura. Sasa tena.
Kama ndazi. Sasa ni nini jo? Yeah.
So hiyo ka discipline kidogo.
Eh, muhimu.
Kama umesema utoki, can you try?
Mm.
Maintain.
Yes.
Yeah.
Na si ngumu.
Unanielewa?
Si ngumu.
Kama unatoka kuwa umejua kesho kuna nini na nini na nini na unafaa kufanya hivi.
Just if you don't be influenced by Instagram pressures.
Nika discipline tu maze. Yes.
Yeah.
Juu tena ukiingia pale kwa my Insta story, unaweza jipata.
Utaona mtu unatakanga ako mahali unaweza fika.
Oh, unaona waja uende hapo.
Let me be around.
Alafu unaenda hapo unapata kumbe hizo ameweka si za hiyo siku. Ni za siku fulani.
Unajiambia, kuna haja nirudi home? Haina haja. Na bado watu wengine.
Unaanza sasa kutafuta watu.
Eh, eh.